Pige nini? Bas, karibu. Forget welcome.
Asanteni sana walimu, umenifanyisha kazi hapo, sijazoea, lakini asante. Ningependa kuwasalimia nyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ningependa kuchukua nafasi hii ku recognize the guest of honors, mwalimu rafiki yangu Bwana Willy Prutui. Asante sana kwa ile kazi yote umefanya. Pia Madam Gretel, ningependa kukushukuru kwa ile kazi umefanya, ile huduma umetoa kwa jamii. Pili, ninge recognize pia ofisi, tuko na administration, bwana chief, tuko na viongozi, walimu, tuko na wazazi. Asanteni sana kwa kupata nafasi hii kuja kwa hii sherehe. Mimi kwa majina ninaitwa Tony Tuge Chemayek. Nyumbani ni hapa. Hili jengo mnaliona hapo, nilisomea hapo miaka 45 iliyopita. Unaweza amini hiyo? 45 years ago I was in that building. Na mjiulize kwa nini kuna nyumba inaweza ishi miaka 40 bila hata kupigwa rangi ama kutengenezwa. Lakini yote tunashukuru kwa sababu kupitia kwa ile jengo nafikiria tumepata na kuona mambo mema na mambo mazuri kupitia kwa mikono ya walimu kama Bwana Prutui na wenzako. Kwa hivyo siku ya leo niko na kwanza, ningependa kuleta salamu kutoka kwa the old or the alumni of this school. Wako kwa mtandao wanafuatilia hii sherehe na wametuma salamu na shukrani nyingi sana kwako wewe, kwa sababu umefanya kazi nao, umewajumuisha kwa mipango yote ya maendeleo ya hii shule. Kwa hivyo ni asante sana kwa ile kazi umeendelea kufanya. La pili, ningependa kuanza na pengine wazazi. Shukrani nyingi kwa wazazi, kwa vile bila wazazi maendeleo ama kazi ya shule haiwezi endelea vyema, kwa sababu wazazi ndio nguzo, hao ndio wanafanya ile kazi ya maana kutuma watoto shuleni. Na ile nidhamu ya kwanza inaanzia nyumbani. Kwa hivyo kongoi parents for valuing education. Asante sana. Asante kwa ile kazi mnafanya, mnajitolea kulipa karo kwa hao watoto wadogo. The reason why I say that is because education is the only equalizer in the world. Bila masomo, I think this part of the world would not be known. But because of the opportunity ile tunapewa kupitia kwa masomo, inapatia kila mtu nafasi ya kupigania zile nafasi ziko kwa ulimwengu. Pili ni maybe ushauri tu kwa hawa wanafunzi wadogo wachanga. Nimeona talanta hapa na nafikiria CBC inafanya kazi mingi sana. Tunapenda CBC. Nilisikia wengine kidogo wanapiga kelele, walimu, wazazi hawapendi kidogo kwa sababu kazi ni nyingi. Lakini nafikiria hiyo inapatia wanafunzi nafasi ya kutuza talanta yao. Hapa mumeona msichana mmoja mdogo anajua kukatika kabisa. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni talanta yake. Kwa hivyo ningewahimiza wanafunzi musome kwa bidii, kwa vile masomo ndio njia tu ya kuwapatia nafasi kimaisha. Kama vile mumesikia, mimi nilikuwa pale miaka 45 iliyopita, na wengi wetu ambao ni walimu na ambao wanafanya kazi tofauti tofauti pia walipitia kwa hii shule. Kwa hivyo mko na nafasi nzuri sana, mutie bidii, muheshimu walimu, heshimu wazazi, muheshimu viongozi wote ili mpate kufanikiwa kimaisha. Jambo la tatu ni walimu. I think to be a teacher is a calling. Mwalimu umesema jua imekuchoma sana miaka mingi kama mwalimu. It is true. I was also a teacher, but I am a trained teacher. Lakini niliogopa hiyo jua nikatoroka kidogo. But I still associate myself with the teachers because I value the work that the teachers do.
It is service to humanity na ni kujitolea. Kwa hivyo ningewaombea walimu, asante sana. Nimeona performance ya shule, tumekuwa tukifanya kazi, tunapambana both alumni, professionals na shule kuona kwamba performance ya shule inapanda juu. Kweli imekuwa ikiimprove. Tulianza na Mwalimu Ngasha, alifanya juhudi sana, akatuhusisha kwa hali na mali, tukajitolea kujaribu kuinua standards of education. Tumefika karibu 300, 298. Well done. I think, fantastic performance mwalimu for the last 3-4 years. Hebu tumpigie makofi bwana mwalimu hapa kwa ile kazi nzuri ya uongozi ya kuinua hali ya performance ya shule. Nakushukuru sana. Lakini challenge tulikuwa tumeahidiana tujaribu ku cross ile 300 mean score. Na mimi niko na matumaini kwamba tutapita ile 300. Sijui walimu ambao mnabaki mko na hiyo imani kwamba 300 mtapita? Hebu tuone mkono, tuone commitment yenu hii mwaka. Hebu commit itakuwa ngapi? 320. 315? Haya, nafikiri runinga imeshika hiyo. Kwa siku hizi huwezi kudanganya na isaulike. Siku ile tutakuja kwa sherehe next tutawakumbusha 315 is our target. So mwalimu ama mwalimu mkuu na madam, maybe jambo moja mbili tu. Unajua nimeketi pale nikasikia ati retirement. But then the meaning of retirement, to retire is to redo it again, okay? So kwa mfano replace ni kubadilisha, sio? Kwa hivyo to retire ni kubadilisha tires zako. So you're wearing new tires for the next assignment. So don't look at yourself as nimesikia mawaidha umepewa, enda upumzike madam, ukae chini tukulishe. Usikubali mambo hayo. Wewe umepewa viatu mpya ya kuingia kwa kazi ya kuserve community, na Mungu amekupatia hiyo nafasi. Kwa hivyo you have been retired or retooled to continue to deliver to humanity. Kwa hivyo nawatakia kila laheri. Nawashukuru kwa ile kazi mmefanya. Tutaendelea kufanya kazi bwana CSO. Tuko na very strong alumni. Ukiita mkutano mmoja ya old boys and girls to this school, you will be surprised. Wale watakuja. Kwa hivyo tuwapatie nafasi. Let's embrace them and let's work with them. And I am sure we will continue to develop our school. So, and it has taken leadership for us to achieve, or for you to achieve what has been achieved in this school. Because without proper leadership that is focused, leadership of integrity, and leadership that has a vision, we would not achieve what we have achieved today. Kwa hivyo, I would like to thank you for that visionary leadership. I just like to commend you for two things. One, first of all, you involved the stakeholders in the affairs of the school, which is very important. That creates accountability. That shows that you're ready to work with everybody else and you have the interest of the school. Kwa hivyo nashukuru. Secondly, your very strong and clear communication. You always kept us aware of what is going on. Every time results inatoka, you are the first person to post kwa WhatsApp group and we will all celebrate. So I'd like us to emulate that as a school, the legacy that you're leaving behind, so that we continue to drive the performance of our school to the next level. So I wish you well, even as you commence. There is one thing that we forget, and I'm not experienced in retirement, but one thing I've learned from you is that you prepared yourself for the next phase of life. Because I'll remind you one thing, when you retire at 60, alafu Mungu akupatie nafasi ya kuishi another up to 90, it means you have another 30 years. 30, remember that. And this is a message to everyone, even you teachers or anyone else who is working anywhere. Don't imagine that retirement is the end of life. You retire at 60, you have another 30 years to live with no active source of income.
You have no structured way of living. If you do not plan for that phase of life, it is the most difficult phase of life. Kwa hivyo tuige mfano wake, amejipanga, ako na kazi, anaenda kuhudumia community, ako na shule, and we thank you for that because you had that vision about your next phase of life. So I'd like to encourage everybody to always think about what will you be doing after the age of 60 when you officially retire. So asante sana kwa huo mfano. Kwa hivyo madam, I am sure nimesikia pia wewe, umejipanga vizuri. So I think community work, there's a lot of work to do, by the way, serving the community. I think this community especially would benefit a lot from your experience, advising these young girls. One thing we were complaining about is a lot of girl child empowerment. Watu walikuwa wanauliza, where is the boy child? Kwa hivyo wazee, wazazi, do not forget the boy child. Give them also the chance and the opportunity to excel in life. So asante sana kwa hayo na nawatakia kila la heri. Na la mwisho kabisa ni kwamba kweli tunakubaliana sura ya shule haipendezi, sio? Ni aibu sana, sio? Ukiangalia kweli, ningependa kuwaambia kwamba mara kwa mara tumepokea simu kutoka kwa headmaster. Simu ya mwisho ilikuwa kwamba shule inafungwa kwa sababu choo, shule haina choo. Pili, shule inanyesha, watoto hawana mahali pazuri pa kusomea. Unajua hiyo message ilikuwa changamoto sana, na tukaanza kujiuliza shida iko wapi? Why have we let ourselves to get to this stage? Kwa nini? And yet God has given us, has empowered us, has given us the resources and the opportunity to continue to contribute to the community. Even the government iko na rasilimali ya kuhakikisha kwamba maendeleo kama ya mambo ya masomo, kuna rasilimali imetengwa na serikali. So swali ni je, hii rasilimali inaenda wapi? CDF inaenda wapi? Changamoto. And that is your right as a community. There is a lot of government resources available to ensure that the school continues to develop. Kwa hivyo, it all boils back to the same point. Just as a good example of a leader, tumeona kwa mwalimu hapo, tungependa kumshika mkono kuhakikisha we have the right level of leadership that cares about the lives of these young children. If you can expose these children to leaking roofs and toilets that are not working, do you really care about these children? Do you really care about the community? Kwa hivyo, as a community we have an opportunity, tuko na nafasi ya kuhakikisha kwamba tumepata uongozi ambao unajali maslahi ya watoto wetu. So I'd like to beseech every one of you, tutumie nafasi hii kuhakikisha tumeweka viongozi ambao wanajali maslahi ya watoto wetu, wanajali maslahi yetu ili tupate maendeleo. Mkipoteza hiyo nafasi, tutangoja tena, tutakuwa tunaitana mikutano kujaribu kununua mabati mbili tatu patch. But if we do the right thing, then we will have the right resources to build the school. Kwa hivyo mimi nawaomba, mumesikia jina langu inafanana na kijana moja anaomba kura hapa, anaitwa Alan. Mimi mwenyewe hata outside politics ni kujitolea, kwa sababu nilisomea hapa, nimesomea hapa miaka yote. Even my own mother alifundisha hapa akaretire hapa. I'm sure wengi wenu mmesomeshwa naye, sio? So I am passionate about this school and I'm passionate about these young people. We need to give them an opportunity in life like.